Tarehe 22 Juni mwaka wa 2025 ndiyo siku groupement ya Babungwe Nord imeidhinisha siku 365 au mwaka mzima tangu Mwami Simbi Charles apigwe risasi na kuuawa. Jukumu la kusimamia mpango wa kumbukumbu hiyo limepangwa na kusimamiwa na mbadala wake Mwami Simbi Patrick. Zoezi limeanzia kwenye ofisi kuu ya groupement na kuelekea mahali alipopigwa risasi ambapo paliitwa awali Avenue du Marché. Kufuatia tukio hilo, jina la Avenue du Marché lilifutwa na kubatizwa jina la Avenue Sa Majesté Mwami Simbi Charles. Msafara haukuishia hapo, ulielekea hadi maeneo alipozikwa. Ifahamike kwamba kaburi lake limejengwa kifahari na Fondation Simba Dudu. Kwa mujibu wa mbunge wa jimbo Bwana Dieudonné, alisikitishwa na kitendo cha kutoshiriki kwa baadhi ya viongozi wa serikali. Tumsikilize.
Mimi ni Honorable Dieudonné Kaongo, député provincial wa Sud Kivu, élu wa Fizi kwa chama chetu cha UDPS Tshisekedi. Nilipenda nioneshe hali kidogo kwa wakaaji wa groupement yetu ya Wabungwe Nord, ni kwamba population yote mnaobserve gisi événement iko, lakini mimi kwa upekee gisi nilivyoishi na marehemu Sa Majesté Mwami Simbi Charles, kwa uzito aliokuwa nao wakati alikuwa hai, mimi sikufikiri ya kwamba Wabungwe wakiorganize anniversaire ya Mwami Simbi, serikali ya Kongo inaweza tuachilia hivi. Na sisi Wabungwe kama ni kuservir nchi, tunaservir nchi sana. Kama ni wadéputés Wabungwe wako na wanakuwaka, kama ni waministre Wabungwe wanakuwaka, kama ni wachefs coutumiers Babungwe tena wenye kuwa modèle sana kikazi wapo na wanasaidia nchi sana. Na mimi kama secrétaire wa jamaa yetu ya Wabungwe nilijipa muda wa kuinformer ngazi zote za serikali juu ya hii événement, lakini mpaka sasa nilifikiri ambao walijisikize kidogo kusipokuwa hapa ni gouverneur. Niliongea naye ilikuwa saa 1 ya usiku, aliniita akajisikize kusema iko Kinshasa, Professeur Jean-Jacques Purusi. Vice gouverneur Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano naye alijisikize kusema atakuwa ku mazishi ingine ya général hapo Uvira, na mtoto wenu Direkaba Joel Labani naye hivyo hivyo alijisikize, lakini alituma délégation yake ambayo iko pamoja nasi. Wengine wote, nikisema wengine wote huko localement, naona administrateur wetu na wachef de secteur wake na wengine wa chef de groupement. En tout cas, wazee wetu wakuu viongozi wa serikali, au nom ya Wabungwe, nitawaomba que hii situation isirudilie kuwa hivi.
Hata hivyo, mkuu wa sekta kukaa kimya na kujibu huku akitoa ushauri wake kwa jamaa la Wasisimbi. Tumsikilize.
Nitasema kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni ile ambalo mbunge wetu amelaumu serikali ya Kongo kutokuhusika katika événement hii ya levée de deuil. Mimi nafikiri kwamba mbunge umeenda haraka. Umeenda haraka kwa ajili ya nini? Serikali ya Kongo iko représentée kwa ngazi zote zile. Wakati mimi chef de secteur niko hapa, nina représente gouverneur de province, nina représente président de la République, nina représente administrateur du territoire. Na wakati événement imefika, tumepata aliko na tukapata faire part kama vile secteur ya Tanganyika yenye na représente gouverneur, ina représente président de la République, ina représente administrateur du territoire. Na ile faire part tumejibu hayo kwa uwezo wetu, na kwa sasa tuko hapa kwa ajili ya maombolezo. Nafikiri mambo mengine tungeiachia muda. Kuna habari ambayo niko nayo kwa ajili Ya kulipwa familia ya mwami ambaye ametuacha. Nafikiri pale kwenye tribune tuliona wajeshi walikuja wakafika mpaka hapa na wakaenda tena pale kwenye tribune, na wajije wa Mwami Simbi walisema gouvernement iko na matatizo. Mwami Simbi iko na wanawake wawili, ama alikuwa na wanawake wawili. Iko na mwanamke wake wa kwanza na iko na mwanamke wake wa pili. Lakini sasa familia inachanganya. Familia iko na kupresente jina ya mwanamke wa pili kuliko kupresente jina ya mwanamke wa kwanza. Na wameniomba nifike niambie familia iwapatie ayant droit mwenye atapokea pesa. Hiyo ni mzigo ambao naachia Dr. Professeur Abekamwale kama vile représentant wa familia hapa, wanipatie précision sur les deux femmes, nani mwenye iko ayant droit wa kupokea pesa. Juu msichanganye vitu, huyu aende kusema huyu, huyu mwingine aende kusema huyu, tutakia kosa kamba na mbuzi. Tabile vile batani. Mungu aligange ni bino. Jambo la pili, kwa niaba ya sektere tumeshukuru umati wa watu wote ambao wamekuja kusherekea hii programme ya Levée de Deuil.
Vivyo hivyo, mwakilishi wa jamaa aliweza kueleza taarifa iliyojulikana na jamaa lote. Tumsikilize akijieleza.
Batu yote benye biko hapa, napenda baelewe ya kwamba vile munaona nyumba toiture hazifanani, na ndo vile wenye wanaishi muzile nyumba hautajua vyote vinapitika ndani. Na hekima inaniambia hivi ya batate, tumesikia ombi ya chef de secteur na utapata jibu kwa kinywa yangu, sitamandate mtu mwingine. Nitafika na nitakuzungumuza kuleta jibu rasmi ya jamaa ya Bashisembe kuhusu swali ulilolileta. Na neno la pili, hakuna mtoto wa Bashisembe atakwambia akujua matayarisho hii événement, wote wanaijua. Wanaweza kuzuilika kwa sababu zenye ziko mingi. Hata kwetu kufika hapa ikuwa vyepesi, ni kujitoa. Hata kwako pia kufika hapa iko vyepesi, contrainte ziko mingi. Ba gouverneur biko nasemea Kinshasa, province ilishakuwa Uvira, mambo iko mengi na sababu ziko nyingi. Napenda watu yote wenye biko hapa baelewe ya kwamba Bashisembe yote na watu yote balihusishwa na walijua, na ndio maana niko hapa. Watu wanaweza kuzuilika kwa sababu zingine, na kila bole na akabundechi na bile numba chashikana michango ili achikana na balemo na obeki bisoka ikyonyekela obeki bisoka ikyonyekela na nambwele tikyololwa bajane unabasha bitwa bajane bashikwa na ubi osile na bajane atende ni wana bashebo au ubi na toshikwa na ba achikonja ba balume baya tona mango ita na waya nyonyi nike nilimutende bembe bini nimutena chibu chibu benu bose mwalole anu mumanyini bo Bashisembe bose na bato wa kwamboko na tuna shibo cha chef de secteur bile na bangi bose na bana banu ba wasema nyamsa tabile ya bole bucha.
Ifahamike pia maelezo ya ushuhuda yaliweza kuwaacha watu hoi kwa masikitiko, huku Mwami Simbi Patrick akitoa shukurani yake kwa Simba Dudu kwa kumkabidhi funguo za kaburi la kijana wake Mwami Simbi Charles.
Yanja unusuku twashebwa butamba buyinda eno ouvrage etwalwalete na Fondation Simba Dudu bale batu alo chimina mwami bana itola ya kwanza kwamba boyenga kabuli tabaloshi elao bayenga kabuli set tichino chayengelwa bange ba trois maje bale hano ebo banaongezea mpaka iyenga muzole okyo muomonao na iyanja ao ishi ilete ilimao maboko Esili mao mabo oluno lusuku bashituwa eyo weno occasion yamwa awakwanza atushikila bethu abene bashibaha ita byetu bya kumbukumbu yake. Eshimone awa ungine batuwe eno ouvrage eno mausolée na ete bimwamona ula neo twabaptize solennellement avenue Sa Majesté Mwami Simbi Charles.